Rais Samia, wewe ni rais ambaye mimi nadiriki kusema ni rais uliyekuja kwa mapenzi ya Mungu. Hatujawahi kuwa na rais kama wewe, sio kwa sababu ya jinsia yako, lakini hatujawahi kuwa na wewe kwa sababu hatukukupigia kura kama rais, lakini Mungu alitaka wewe uwe rais. Hakuna ulichowekeza kwenye urais huu. Mungu alitaka wewe uwe rais, ana makusudi yake. Tafadhali kaa chini, jitafakari upya. Makusudi ya Mungu ya wewe kuwa rais ni yapi? Makusudi ya wewe kuwa rais wa nchi bila kupigiwa kura, bila kuweka hata shilingi 10. Wako watu leo walitumia mamilioni ya shilingi kutafuta urais waliukosa. Wewe umekaa mama wa watu, Mungu akaona katikati ya wanawake wote, katikati ya watu wote, wewe uwe rais kwa kipindi hiki. Ni kama vile alivyoamua kumtunuku Mariamu amzae Yesu. Nakusihi sana Mheshimiwa Rais Samia, rekodi yako ambayo utaiacha na watu watakukumbuka vizazi na vizazi itatokana na mambo mawili. Moja, kutuletea katiba mpya itakayokuja kutuondoa kwenye haya mitanziko hii ambayo inatuletea mijadala na kutugawa bila sababu za msingi. Tuletee katiba ya haki itakayoweza kutoa kwa yoyote fursa kwa yoyote yule aweze kufurahia maisha kama Mtanzania kwa yale ambayo yako ndani ya nchi yetu, na aweze pia kupata nafasi kama atapata. Lakini pili, na la muhimu sana, futa huu mkataba mama. Mama, futa huu mkataba. Ninajua katika CCM ukifuta huu mkataba wanaweza kukulaumu sana wakakuchukia. Mwanzilishi wa CCM mwenyewe aliwahi kutamka, CCM sio baba yangu wala sio mama yangu. Nikiona inakwenda tofauti nitaachana nayo. Mama, na mimi nakukumbusha, mama yako inawezekana yuko kule Makunduchi Zanzibar. Baba yako inawezekana yuko Makunduchi Zanzibar. CCM sio baba yako. Tutendee haki wa Tanzania kwa kutusikiliza yale ambayo tunayasema, na ikiwezekana fanya kwa kadri tunavyotaka sisi wa Tanzania ambao tumekupa dhamana ya kutuongoza.